Huwezi kuwa na fedha nyingi kama huwezi kuomba. Huwezi. Huwezi kuwa na mali nyingi kama na uhusiano na ulimwengu wa roho. Huna nguvu kwenye ulimwengu wa roho. Yale madini, ile passion, sio kitu gani niseme, ya kila mtu anao ya kwake. Tuseme lugha rahisi, ile nyota, ile damu ya utajiri, wengine hawana. Wale ambao wana damu ya utajiri, hata akisema Mungu nisaidie, anajibiwa haraka. Yule ambaye hana damu ya utajiri inabidi asafe sana ili abarikiwe. Hiyo iko namna hii. Kwa mfano sisi wahubiri, yule mhubiri ambaye aliitwa na Mungu moja kwa moja huwa haombagi sana ili mambo yatokee. Lakini mhubiri ambaye alipenda kuhubiri kwa sababu alimuona Moses Kulola, alimuona Kakobe, alimuona Serulo, anatumia nguvu nyingi sana za kumuita Mungu. Kwa ndio mikesha kufunga siku 300, 600. Lakini huyu kwa maana Mungu alimfahamu tangu misingi ya dunia. Anasema kabla toka tumboni kwa mama yako nilikuita, nikakutakasa, wewe ni mtumishi wangu. Huyu huwa haombi muda mwingi sana ili mambo yatokee. Ndivyo ilivyo huku. Hata kama inakera, lakini ndivyo ilivyo. Kuna watu wengine damu ya utajiri hawana kabisa. Nyota ya utajiri hawana kabisa, ni wakavu kabisa. Sasa kwa Mungu ni mwema, inatakiwa mtu ajitambue kwamba mali sio fungu lake. Kwa maana hata kitabu cha Kumbukumbu ya Torati anasema 15, maskini hawataondoka wote. Kwa kuna watu wengine fungu lao ni umaskini. Lakini pia mkuu wa wajenzi Paulo anasema kuna watu waliumbwa kwa ajili ya siku mbaya. Kwa akijitambua ashuke kwa Mungu Baba, maana Mungu hana hasara. Ukifanya jeuri Mungu hana hasara. Ashuke amwite Baba ni rehemu. Au akijitambua apate utambuzi kama wa Laban. Laban alipata utambuzi kwamba ng'ombe zangu zinaongezeka, utajiri umekuwa mwingi kwa sababu nimeambatana na Yusufu na Yakobo. Kwa hiyo Laban akamng'ang'ania Yakobo kwamba usiondoke, anabadilisha mishahara. Maanake tangu Yakobo ameingia kuwa sehemu ya familia, utajiri unamiminika. Au apate akili aliyopata Potifa wa Misri kwamba tangu Yusufu amekuwa sehemu yetu, utajiri umekuwa kwa mkubwa. Akasema Yusufu, nakusihi gusa kila kitu changu, mimi kila kitu kasoro mke wangu tu, maana alijua ni baraka. Sasa nitakiwa hata wewe, kwa maana ukikutana na jitu ambalo lina nyota mbaya unazidi kushuka. Ndio maana kuna kitu mnasemaga kukutana na mtu sahihi. Hasa kuna watu wengine damu zao hata kana na jitu lenye mikosi, ile vacuum, ile nguvu ya damu yake haimezwi na mtu yoyote yule, haimezwi, ila tu macho yanaweza kumcheza huyu mtu sio mtu mzuri. Sasa wengine damu zao nyepesi, ukipanda hata ukaa mtu kwenda daladala tu, ukishuka baraha iko chini ya jua, sikwambii hivyo, wewe si mtoto wangu. Wengine damu zao nyepesi, mtu akupata mkono kalia koo, unaondoka na maroho yake. Wengine hamna. Kwanza hata mkono wake ukubwa atashtuka kwa mbali kwa damu yake, maana damu ina tabia ya kusema, damu yako ina tabia ya kusema, Roho wa Mungu ana tabia ya kusema, Biblia inasema, imani inasema, yote Mungu ameandaa kukulinda wewe dhidi ya uovu wa dunia, magumu ya ulimwengu.